Hey Manyani, karibu katika kipindi chako cha Ni Uongo. Hey, ni uongo Manyani, tena ni uongo. Hey, tumepigwa, tumekung'untwa Manyani na kitu kizito. Hey, Manyani, hii kipindi kama unajiuliza kama ni kipindi gani, huyu bwana anafanya nini mbele ya kaskrini hata ambako umekashika simu kako Manyani, hii kipindi kinarushwa muda mrefu, ni kama kina mwezi mmoja toka kianze Manyani. Hey, kipindi hiki Manyani kinazungumzia kazi za wasanii na wasanii na maisha kiujumla yanayotuzunguka Manyani. Manyani, unajua unaweza kawa umekaa sehemu unadhani hiki kitu ndivyo kilivyo Manyani, lakini sivyo ndivyo, kinakwenda vice versa, yani vice versa. Sio kama nielewa Manyani, lakini sikulazimishi Manyani uamini ninavyoweza kuamini mimi Manyani, lakini ninachokizungumzia mimi nimefanya uchunguzi, ndio maana nakuletea Manyani. Hey, Manyani, juzi kati hapa tulikuwa tunazungumzia wasanii waigizaji. Alikuwepo nani huyu? Kama umefuatilia siku mbili tatu Manyani, kile kipindi ambacho tulikuwa tunakichambua kile Manyani, unaweza kaongea hapa chini ya comment hapa Manyani. Yule mwigizaji akasema kwamba yeye ndio mwigizaji wa kwanza kununua gari kama comedy, lakini pia mwingine akasema kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kukaa kwenye nyumba yake, alafu baadaye huyo huyo akaja kusema amepanga. Manyani, tulikuwa tumepigwa na kitu kizito. Manyani, sisi wasanii tunaigiza, wasanii ni waongo Manyani, wengine hatuna kitu, ni kapuku. Hii leo Manyani tunazungumzia hawa wasanii waimbaji wa Bongo Flava. Hawa wa Bongo nini? Bongo Flava, Bongo Flava. Manyani, labda nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe kati ya timu hizi mbili, King Music na WCB, uko sehemu gani? Dondosha comment hapa chini. Uko upande gani? Na katika hapo hapo kwenye kuuliza, katika kuuliza, yani kwenye kuuliza hapo Manyani, hivi King Music na WCB je, ni wagomvi? Yaani inamaanisha hivi, Alikiba na Diamond je, ni wagomvi? Wangangetaka vipi une? Usinifikirie vibaya. Hapana, ninakuuliza nikiwa na maana ya kwamba nataka utoke barabarani uje mjini. Sio utoke shambani uje barabarani, hapana. Utoke barabarani uje mjini. Ninaelewa ya kwamba kila mmoja aliyeshika simu ni mwelewa, na ndio maana umenunua bando lako umeweka kwenye simu yako ili uangalie, kwa na imani ya kwamba ni mwelewa na una akili timamu. Lakini sasa katika kuwa na akili timamu Manyani, tunapigwa Manyani na kitu kizito. Unachokuwa na kizani mara nyingine na kuwa sivyo. Sasa naomba leo tuwazungumzie hawa wasanii wawili kati ya Diamond na Alikiba. Manyani, hivi hawa watu ni wagomvi? Sasa basi, naomba nikusikilizishe kitu kimoja kimoja tu kabla tujaendelea na uchambuzi wetu Manyani. Nataka nikusikilizishe kitu alafu baadaye tutakizungumzia. Sikiliza hii video vizuri Manyani hapa. Hiyo huo wimbo ni wa nani? Yupo na nani? Alikiba yupo na Nandy, si ndio? Umesikia vizuri? Haya, sikiliza na hapa alipokuwa anaanza kuimba Alikiba hapa. Huyu producer huyu amesemaje? Sikiliza vizuri. Alipoingia Alikiba hapa, sikie.
It's the kids, baby.
Anipa raha.
Ehe. Umesikia? Haya, sawa. Nakuletea video nyingine tena. Haya, msikilize huyu hapa.
Oh, no, no, no.
It's the kids, baby.
J once again.
Umesikia vizuri? Haya, tulia, usiondoke. Haya. Ngoja kwanza. Sikiliza na hapa tena.
How you?
Sasa naomba utambue Manyani kwamba kuna ugomvi wa biashara, pia kuna ugomvi wa wasanii, pia kuna ugomvi wa mashabiki. Manyani, utakufa tena, utakufa na pressure. Utakufa tena, utakufa na pressure. Manyani, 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 tumepigwa. Hawa sio wagomvi tena, hawa hata chai wananunuliana, wanapeana. Kwa nini nimesema hivyo? Hebu naomba unisaidie kitu hiki kimoja. Manyani, hivi Istukiz ni msanii, ni producer kutoka lebo gani? Majibu unayo. Iolizer ni producer kutoka lebo gani? Majibu unayo. Majibu unayo. Na wapo chini ya kiongozi gani?
Wow!
Diamond, si ndio? Majibu unayo. Ehe. Na hii ngoma ya Alikiba yupo na Nandy, amerekodia kwenye mikono ya nani?
No, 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 no.
Na mixing ameifanya nani? Kwenye studio gani? Na ni eneo gani? La Diamond. Kitu tumeona vizuri hapa. Fuata hii ngoma vizuri, sikilize. Kaitengeneza Stukiz, mixing kafanya Iolizer kwenye studio ya Diamond hiyo hiyo. Sima nisikie vizuri. Kwa hiyo sina imani ya kwamba eti huyu mpaka ngoma inakamilika inaisha, hawa hawajaionana wala hawajaisalimiana. Ni uongo. Tumepigwa na kitu kizito. Ilikuwa siku moja tu tukaambiwa sijui nani yule msanii aliyekuwa ameenda kule, Abdukiba sijui ameenda WCB, ilitrend sana mtandaoni. Hii jamani, nikajiuliza sasa Abdukiba ameenda WCB imetrend mtandaoni, sasa mbona wengine wanaenda kimya kimya na mtandaoni hawarushwi? Jamani, tunaunda kiki, mashabiki tunaunda kiki. Hebu tufike mahali sasa tukae tu katikati, sisi tuangalie muziki mzuri, tusiangalie masuala ya ushabiki. Katoa ngoma nzuri fulani tunampokea, katoa ngoma nzuri fulani tunampokea, katoa ngoma imetoka grupu fulani tunaipokea. Ile iliyo bora, kitu kilicho kizuri ndio tu tunakipokea, lakini tusiangalie fulani katoa ngoma nzuri, lakini kwa sababu ni fulani kutoka kundi fulani tunampiga chini. Sasa leo hii kwenye social media zote zina, yani nyimbo zinazoshindana zimetoka WCB. Haijalishi ni Alikiba kaimba, ni Nandy kaimba, Diamond kaimba, lakini zimetoka WCB. Sasa basi mimi kivyangu inabidi niwape respect na producer. Maproducer inabidi niwape respect. Istukiz na Iolizer niwape respect. Alafu wanashindana wao kwa wao huko kwa mtandaoni YouTube. Ndio maana wameshika nafasi ya kwanza wao maproducer wao, lakini waimbaji ni wale wale. Changanua katika mchanganuo niliyokuelekeza na niliyokutambulisha huu. Fata hii ngoma ya Alikiba na Nandy ambayo inaifukuzia ngoma ya Diamond mtandaoni. Imetokea WCB na imetengenezwa WCB, na hata ukifuatilia ngoma hiyo hausikii kale ka hiyo, hausikii. Kwa nini? Hakuna lebo ya King Music pale. Hiyo ni ngoma ya Nandy. Lakini Nandy pia huyo Nandy naye pia si mtu mkubwa. Amefanyia ngoma wapi? WCB. Lakini hawasemi. Tunaongea mabaya ya mtu. Sizami sana huko. Nikiwa na maana usichambue wasanii kwamba fulani akitoa ngoma ndio bora zaidi. Fulani akitoa ngoma, angalia ubora wa kazi. Tunapigwa. Tunapigwa. Najua ulikuwa hulijui. Fuatilia ngoma hii imetokea WCB. Hii ngoma mixing kafanya Iolizer, msanii wa Diamond na ni producer wa Diamond. Je, labda kama nitakuwa niko tofauti sana, kwa sababu ndio maana nikasema hivi, na kutoa barabarani kuleta mjini. Sina maana kwamba na kutoa polini kuleta barabarani, no. Wote si ni waelewa. Lakini naamini uko barabarani. Ila sana naomba utoke barabarani uje mjini, tunapigwa. Manyani tumepigwa. Ngoma ya Nandy na Alikiba imetoka WCB. Ngoma ya Komanda imetoka WCB. Ngoma ya Mapozi imetoka WCB.
Hey, asante manyani kwa kutazama. Tunakuomba ucomment na ushare na usubscribe. Tutakushukuru manyani, asante.